Asifiwe.
Amen.
Tuko hekaluni mwa Bwana.
We're in the church of God.
Bila kupoteza muda tutaenda kukaribishana.
Without losing time, we are going to welcome.
Amen.
Amen. Amen.
Nafikiri kila mtu anafurahi.
I think everybody is happy today.
Ukiwa mbele za Baba
When in front of God,
lazima ufurahi.
you must be happy.
Haleluya.
Amen. Amen.
Kwa sababu yeye ndo mlinzi,
Because He's our protector.
yeye ndo analisha watu.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo tutaenda kuanza,
We are going to start our program.
itaenda kuomba kanisa kutoka ku International Church.
I'm going to ask the church from International Church.
Naomba mchungaji asimame.
I prefer the pastor to stand up.
Naona yuko pamoja nasi.
I see he's among us.
Yes. Hallelujah.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yuko pamoja nasi mahali hapa.
He's among us today.
Kwa hiyo tunamuomba afike hapa mbele
So we were going to ask him to come and
atuonyeshe wageni ambao amekuja nao naye.
to show us his people.
Haleluya.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Nimeshtuka kidogo wakati mchungaji wangu hapa anaongea international.
I was a little surprised when the pastor here.
Unajua tunaitwa Holy Spirit International Church.
We are called the Holy Spirit, not international.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena. Basi ninafurahi kuwa mahali hapa.
I'm so excited to be here today.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama unampenda Yesu, unyoshe mkono tusalimiane.
If you love God, raise your hand. Let's see.
Amen. Amen. Hebu piga makofi tena kwa Bwana. Ni shangwe kubwa sana
It's joyful
watu wa Mungu wakikusanyika pamoja wakimwabudu Bwana.
when the people of God meet together to worship Him.
Unajua kuna vitu ambavyo tunaharibu wakati tunapokusanyika pamoja
There are a lot of things that we mess up, we don't do them right.
kwenye ulimwengu wa roho. Mpaka sasa wanakasirika sana, wanakasirika kwa sababu tumekusanyika kwa kumwabudu Mungu.
In the Holy Spirit, they get so mad because we don't worship Him correctly.
Basi sikuja mimi mwenyewe,
I didn't come by myself today.
lakini nimekuja kama nimetuma. Nina kiongozi wangu,
I have my leader,
na kiongozi wangu hakuweza kufanikiwa kufika mahali hapa leo.
but my leader couldn't make it today.
Ameweza kushikwa na sehemu nyingine ambapo kulikuwa na mkutano mkubwa sana, lakini imekuwa vema anitume mimi hapa
We went somewhere else where they have a congregation, but he sent me today
pamoja na wengine ambao tuko nao kanisani.
with others in the church.
Basi moja kwa moja ningependa kwanza walimu wote ambao tumeongozana nao pia wasimame wasalimie kanisa.
So among us evangelists that came with, they should stand up.
Walimu wote ambao tumeongozana nao. Haya, wangali wanasimama tu, wamekaa, msimame tu, msimame.
They are still sitting. Stand up, stand up.
Niombe moja kwa moja na waimbaji na kanisa msimame nyote kabisa.
And I would also ask the choir to stand up as well.
Na waimbaji na kanisa ambao tumekuja nao. Mungu awabariki sana.
The entire church and
Haleluya.
Amen. Amen.
Mungu awabariki sana, Mungu awabariki sana. Asante sana. Hawa ndio tumeongozana nao ili kushiriki na mwenzetu pastor hapa. Mwenzetu pastor hapa ni rafiki yetu. Bwana Yesu asifiwe.
This pastor right here is our friend.
Mimi sitilii maanani majina, lakini zaidi tunaongozana kwenda wapi mbinguni.
I don't name names, but we are together to go to heaven.
Haleluya. Mungu akubariki sana, Mungu awabariki sana, nashukuru. Kwa hiyo nina imani tuko pamoja kwa kuchangia neno, na Mungu awabariki sana.
May God bless your heart.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tutaenda tunaendelea na programa yetu.
We're going to continue with our program.
Tunaona kuna watu ambao wametoka pia
We see that there are people that came
kutoka kwa Hosiana. Tunawaomba wasimame sehemu ambapo walipo.
from Hosanna Ministries. I would ask them to stand up.
People from Hosiana Church.
People from Hosanna Church.
Simame. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama wamekuja na kwaya, tunaomba walete jina lao liende kuorodha, kwa sababu tulikuwa hatukuwatia kuorodha. Kwa hiyo kama ipo, tunaomba mlete jina lenu, na tunaomba yule ambaye amekuja
If Hosanna came with the choir, I would ask them to bring their name because they were not on the list here.
amewaongoza afike hapa mbele asalimie kanisa kwa kiufupi.
I would ask the pastor to come in the front so he can say hi to the church.
Bwana Yesu asifiwe. Tushangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele kabisa. Haleluya, haleluya. Yeah. Kwa majina naitwa Mchungaji Gabriel Shindano.
My name is Pastor Gabriel.
Natoka katika kanisa la Hoziana Ministries.
I'm coming from Hoziana Ministries.
Na kupitia aliko ambayo tumepata,
Through the invitation we got, or received,
tulipata muda mrefu kidogo,
we had a time,
lakini tulikuwa wenye kuchanganyikiwa sana kwa ajili ya kujibu.
but we were kind of busy, that's why it took us too long to respond.
Lakini kwa kuwa tuna marafiki ambao tukiwatumia barua lazima watukute,
But because you have friends that when we send the invitation, they always come.
hata tukuandika jibu ya kurudi tutafika tu.
Even when we don't write, we will come.
Ubarikiwe sana mtumishi wa Mungu.
Amen.
Ya, kwa hiyo nimekuja na watu kutoka Hoziana Ministries.
So I came with other church members from Hoziana Ministries.
Nimekuja na Reverend Usaide, angesimama tu,
I came with Reverend Usaidi.
na pia ana mke wake angesimama pia pepea kanisa.
He came with his wife. Stand up.
Haleluya. Tuko na mama mkurugenzi, Mama Nasango.
We came with Mama Mkurugenzi.
Ya, nafikiri tuko na kwaya pia.
I think we also came with the choir.
Na kabla sijakaribisha kwaya, labda kuna yule ambaye alikuja nyuma kutoka Hoziana angesimama tu pepea kanisa.
Before I welcome the choir, if there's anybody that came late from Hoziana should stand up and say hi to the church.
Zaburi sura ya kwanza mstari wa kwanza nitasoma. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri ya wasio haki, wala kusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaa, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake utafakari mchana na usiku. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtunzi huyu anasema hapa kwamba heri.
Kwa hiyo tunaanza na kwaya Ushindi. Kwaya Ushindi karibu, kisha kwaya Ushindi, kwaya kutoka Hosiana nayo itajiandaa. Karibuni.
Tafakari mwenendo wako, tafakari tabia zako, kampendeza Bwana Yesu, tamrudisha msalabani. Tafakari mwenendo wako, tafakari tabia zako, kampendeza Bwana Yesu, tamrudisha msalabani. Vijana wengi leo hawataki kusikia, vijana wengi leo wamependa anasa, huku wakisema kwamba wanakwenda na wakati, washindwa kujua dunia itapita yote, huku wakisema kwamba wanakwenda na wakati, washindwa kujua dunia itapita yote. Kila chenye mwanzo kina mwisho wake, na hii dunia kina mwisho wake. Dunia danganya, dunia danganya, ole wako wewe, penda vya dunia. Dunia danganya, dunia danganya, ole wako wewe, penda vya dunia. Tafakari mwenendo wako, tafakari tabia zako, kampendeza Bwana Yesu, tamrudisha msalabani. Tafakari mwenendo wako, tafakari tabia zako, kampendeza Bwana Yesu, tamrudisha msalabani.
Wale walio tayari watamlaki Bwana atakaponyakua. Wateule wake Bwana ndio wataingia katika ule mji. Wale walio tayari watamlaki Bwana atakaponyakua. Wateule wake Bwana ndio wataingia katika ule mji.
Wale walio tayari watamlaki Bwana atakaponyakua. Wateule wake Bwana ndio wataingia katika ule mji. Wale walio tayari watamlaki Bwana atakaponyakua. Wateule wake Bwana ndio wataingia katika ule mji.
Kuongezeka maasi, upendo wengi umepoa. Mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokolewa hatarini siku ile ya ghadhabu kubwa. Na kwa kuongezeka maasi, upendo wengi umepoa. Mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokolewa hatarini siku ile ya ghadhabu kubwa. Basi kesheni hamjui siku wala saa, basi kesheni hamjui siku wala saa, kesheni katika kuomba na imani, kesheni kuja kwake Bwana Yesu yu karibu. Basi kesheni hamjui siku wala saa, basi kesheni hamjui siku wala saa, kesheni katika kuomba na imani, kesheni kuja kwake Bwana Yesu yu karibu. Basi kesheni hamjui siku wala saa, basi kesheni hamjui siku wala saa, kesheni katika kuomba na imani, kesheni kuja kwake Bwana Yesu yu karibu. Basi kesheni hamjui siku wala saa, basi Kumbuka matendo niliyofanya, kumbuka matendo niliyotenda, kumbuka sadaka niliyotoa kwako Bwana. Kumbuka kazi niliyofanya, kumbuka matendo niliyotenda, kumbuka sadaka niliyotoa kwako Bwana.
Mungu amfahamu. Haleluya.
Amen.
Niombe kama utaweza kuungana nasi waweza kusimama ili tumwabudu Mungu pamoja. Haleluya. Funua neema yako Yesu.
Utabakia, utabakia. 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 Wapi na wapi, wapi na wapi? Wapi na wapi, wapi na wapi? Waimbaji na ulevi, wapi na wapi? Washibaji na uzinzi, wapi na wapi? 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 Kuna jambo. Kuna jambo. Kuna jambo. Hallelujah, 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 hallelujah. Kama unapenda Yesu sema amen. Kama unapenda Yesu sema. Kama unapenda Yesu piga makofi. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. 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 Chochea, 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 chochea. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Himself being the cornerstone.
Kama Yesu kuwa jiwe la pembeni.
Our foundation is in Christ.
Msingi wetu ni katika Kristo.
Everything else will fade away.
Vitu vingine vyote vitapotea.
Everything else is sinking sand.
Vitu vyote vitapotea.
But in Jesus Christ we have a firm foundation.
Lakini katika Yesu Kristo tuna msingi mkubwa.
And you stand on the same foundation I stand on.
Na umesimama kwenye msingi ambao nimesimamia na mimi pia.
The foundation of Jesus himself.
Msingi wa Yesu Kristo mwenyewe.
And then he says we are in the same building. He says in verse 21, in him the whole building being put together grows into a holy temple in the Lord.
Amesema kwamba katika yeye nyumba yote imewekwa pamoja kupitia Roho Mtakatifu.
People sometimes ask, where is your church?
Watu wakati mwingine wanakuulizia kwamba kanisa lako unasalia wapi?
And they're thinking, where's your building?
Wanafikiria kwamba hilo jumba lenu liko wapi?
But the church is not a building.
Lakini kanisa sio hili jumba.
The church is God's people.
Kanisa ni watu wa Mungu.
You don't have to have a building to have a church.
Hauhitaji kuwa na jumba ili uwe na kanisa.
We are together in Christ.
Tuko pamoja katika Kristo.
We're being built up together.
Tumejengwa pamoja.
Not a building of brick and mortar,
Sio tu majumba ya matofali na mambao,
but a building of souls, building of people,
lakini ni jumba la watu, roho za watu.
a building of believers in the Lord Jesus Christ.
Jumba ambalo watu wanaamini katika Kristo.
He says, verse 22, in him you are being built together for God's dwelling in the Spirit.
Katika yeye tumejengwa pamoja.
God lives in us.
Yesu anaishi ndani yetu.
He lives in us together as the church of Jesus Christ.
Mungu anaishi ndani yetu kama vile watu wa Kristo.
But he lives in you personally if you know him, because you're a temple of the Holy Spirit.
Anaishi ndani yako kama unamjua, kwa sababu wewe mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu.
So everywhere we go, we are the dwelling place of the Spirit of God.
Popote uendapo, sisi ni hekalu la Roho Mtakatifu.
And that is why it's so important for us to worship together.
Na ndio maana ni muhimu sana sisi wote kuabudu kwa pamoja,
So then when we go out,
ili tukienda huko nje
we will stand strong in our faith.
tuendelee kusimama katika imani yetu.
That's the blessing of our unity in Christ.
Na hizo ndio baraka katika za imani yetu katika Kristo.
This week, we'll go out into the world, and we'll be around people who don't know Jesus.
Unaweza kuwa katika watu ambao hamjui Yesu Kristo,
But we'll think back to this morning, this day.
lakini mtafikiria siku hii,
And we'll Think I'm connected to those people because they know Jesus Christ.
Watasema kama ni matanisho na watu wengine kwa sababu wanamjua Yesu Kristo.
And now I'm out in a place where I can tell other people about Jesus Christ.
Sasa hivi niko sehemu naweza nikashare neno la Mungu na watu wengine.
I can tell them about the one who has given himself for me.
Naweza kuambia kuhusu yule ambaye alitoa maisha yake kwa ajili yangu.
I can tell them about the one who lives in me.
Naweza kuambia kuhusu yule ambaye anaishi ndani yangu.
I can tell them about the one who wants to save them.
Naweza kuambia kuhusu yule ambaye anataka kuwaokoa wao.
We have one of our missionaries
Tuna mmoja balozi ama missionary
who says the world's greatest problem is lostness.
amesema kwamba tatizo kubwa katika ulimwengu ni kupotea, upotevu.
The world's greatest problem is that people are lost without Jesus.
Tatizo kubwa katika ulimwengu watu wamepotea kwa sababu hawamjui Yesu Kristo.
Sometimes people say, well, wait a minute, what about war?
Kuna watu unaweza kusema kwamba subiri kwanza kidogo, vipi kuhusu vita?
That's a great problem.
Kwa sababu vita pia ni tatizo kubwa sana.
But the solution to that problem is Jesus Christ.
Lakini ambaye anaweza kunajili kuondoa hiyo tatizo ni Yesu Kristo.
They'll say, what about disease?
Vipi kuhusu magonjwa?
Like malaria and COVID
Malaria ama corona?
and cancer.
Vipi kuhusu kanseri?
Those are terrible problems.
Hiyo ni tatizo kubwa pia.
But the solution to that problem is Jesus Christ.
Lakini suluhisho la tatizo ni Yesu Kristo.
Because if he doesn't heal you now,
Kama kuponya sasa hivi,
he's going to heal you in eternity in heaven.
atakuponya milele na mbinguni.
Some people say, well, the world's greatest problem is a lack of education.
Wengine wanaweza kusema kwamba tatizo kubwa ulimwenguni kutokuwa
People need to be educated. But sometimes people can be educated and they just become more educated.
na elimu. Watu wanahitaji elimu.
They don't know Jesus at all.
Hawamjui Yesu kabisa.
You don't think your way into heaven.
Hawafikirii kuhusu mbinguni.
It only comes through faith in Jesus Christ.
Inakuja kupitia katika imani ndani ya Yesu Kristo.
This missionary says all of the problems of this life
Huyu balozi alisema kwamba matatizo yote ya ulimwengu huu
are temporary.
ni ya muda.
They will end the moment that you die,
Yote yataisha siku ambayo utakayokufa.
unless you don't know Jesus Christ.
Labda kama humjui Yesu Kristo.
And if you don't know Jesus Christ,
Na kama humjui Yesu Kristo,
the moment you die, your problems are just beginning.
siku utakayokufa ndio matatizo yako yatakuwa yameanza.
Because if you think things were hard in this life,
Kama unafikiria kama matatizo yako yataisha
eternity without God is the worst ever.
milele bila Yesu Kristo ni vibaya sana.
The Bible calls it hell.
Biblia inaita kwamba ni jehanamu.
That's why the world's greatest problem is lostness.
Ndio maana tatizo kubwa ulimwenguni ni upotevu.
The world needs to hear about this one who gives us unity.
Ulimwengu unataka kusikiliza kuhusu huyu mtu anayetupatia sisi amani.
The world needs to hear about this one who gives us peace.
Ulimwengu tunahitaji kusikia kuhusu huyu mtu anatupatia sisi amani.
The world needs to hear about this one who gives us forgiveness of sins and eternal life.
Inahitaji kusikia kuhusu huyu mtu anatupatia sisi
That's Jesus Christ.
ni Yesu Kristo mwenyewe.
He's the one that makes us one.
Yeye ndiye anatufanya kuwa kitu kimoja.
He's the one that gives us unity.
Anatupatia umoja.
No matter where we came from, no matter what language we speak,
Haijalishi wapi tumetoka, haijalishi tunaongea lugha gani, haijalishi tamaduni zetu,
no matter our culture, no matter what our preferences are,
haijalishi tunapenda nini au tunachukia nini.
we are one in Christ
Tuko kitu kimoja katika Yesu Kristo.
if we have become believers by faith in Him. If you become a believer through faith in Him.
Kama umekuwa mwaminifu kupitia Yesu Kristo,
I hope that you're a believer today because this group is one in Christ.
nahitaji kwamba naamini kwamba ni mwamini kwa sababu grupu hii ni Yesu Kristo.
Let me pray for us.
Tutakwenda kuomba kwa ajili yetu.
Well, Lord, I thank you. I thank you that you've gathered the believers in this room from all over the world. Thank you, Lord, that they have come together from different cultures and countries and languages. But I thank you that you've made them one in Christ. So, Lord, we worship you today. We give you praise and glory for what you did for us on the cross. Thank you that you have forgiven us of our sins, that we have the hope of eternal life, that we can be one in Christ. And Lord, help us to go to a world that needs you and needs your peace, and be able to share with them the unity that we have in you. In Jesus' name, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Nimejifunza kuziliwa na kufanikiwa katika yote, wewe bado ni Mungu. Ninajua kushiba na kuona njaa katika yote, wewe bado ni Mungu. Acha upepo na uvume, mimi nitakuabudu wewe. Oh, chanzo cha uhai wangu ni wewe Yesu, na kuabudu. Hata kama hujui wimbo unaweza ukainua mikono. Acha giza nalo litande, sisi tutakuabudu wewe. Chanzo cha uhai wangu ni wewe Yesu, na kuabudu. Tuimbe wote, nimejifunza kuziliwa. Nimejifunza kuziliwa na kuona katika yote, wewe bado uko Mungu. Ninajua kushiba, ninajua kushiba na kuona njaa katika yote, wewe bado. Ninajua kupendwa mimi, ninajua kupendwa na kukataliwa Kama vile ulivyokuja. Amen. Wewe ni chanzo cha uhai wangu. Wewe ni chanzo. Wewe ni chanzo Yesu. Wewe ni chanzo Baba. Tunatambua uwepo wako mahali hapa. Kuwa ulituumba kwa mfano wako Yesu. Ee Yesu Baba, wewe ni mwema sana Yesu. Hakuna aliye kama wewe. Wewe ni Mungu kupita miungu yote. Wewe ni mfalme wa wafalme Yesu. Wewe ni chanzo cha uhai wetu. Haleluya. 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 Yeah. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana wewe uliyesimama. Muda wako haukwenda bure.
Nafsi yangu ni Bwana, moyo wangu yeye, nafsi yangu ni Bwana, moyo wangu yeye, yeye ni mwema, hakuna kama yeye, yeye ni mwema, hakuna kama yeye, yeye ni mwema, hakuna kama yeye. Nafsi yangu ni Bwana, moyo wangu yeye, nafsi yangu ni Bwana, moyo wangu yeye, yeye ni mwema, hakuna kama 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 yeye.
Pokea, pokea, zetu Bwana, pokea, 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 pokea. Sifa zote apewe Bwana.
Pamoja na udogo wake Daudi alisimama imara, kamshinda Goliati. Nitasimama imara kama vile Daudi, pamoja na udogo wake Daudi alisimama imara, kamshinda Goliati. Uvume yainuke, nitasimama imara kumshinda shetani, nitasimama imara kumshinda shetani. Uvume yainuke, nitasimama imara kumshinda shetani, nitasimama imara kumshinda shetani. Nitasimama imara kama vile Ayubu, pamoja na ukoma wake Ayubu alisimama imara, kamshinda shetani. Nitasimama imara kama vile Ayubu, pamoja na ukoma wake Ayubu alisimama imara, kamshinda shetani. Yanisonge wanitenge, nitasimama imara kumshinda shetani, nitasimama imara kumshinda shetani. Yanisonge wanitenge, nitasimama imara kumshinda shetani, nitasimama imara kumshinda shetani.
Usilie mama yangu wewe, usilie baba yangu wewe, Mungu yuko nawe. Usilie kaka yangu wewe, usilie ndugu yangu wewe, Mungu yuko nawe. Yeye hasinzii wala halali, yeye anajibu kwa wakati sahihi. Yeye hasinzii wala halali, yeye anajibu kwa wakati sahihi. Tuombe kila siku naye atatenda. Tuombe kila siku naye atatenda. Tuombe Mungu Baba, tuombe Mungu Mwana, tuombe Roho Mtakatifu ashuke kwetu. Wenye magonjwa wapone, na tasa wafunguliwe. Wenye magonjwa wapone, na tasa wafunguliwe. Tuombe Mungu Baba, tuombe Mungu Mwana, tuombe Roho Mtakatifu ashuke kwetu. Wenye magonjwa wapone, na tasa wafunguliwe. Wenye magonjwa wapone, na tasa wafunguliwe. Tuombe Mungu Baba, tuombe Mungu Mwana, tuombe Roho Mtakatifu ashuke kwetu. Wenye magonjwa wapone, na tasa wafunguliwe. Wenye magonjwa wapone, na tasa